Tuungane pia na shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu wanaomshukuru Mungu kwa mema mengi anayowajalia. Wanaombea marehemu Margaret Mbukwa, Elizabeth Sanga na Maria Mbela. Tuungane na familia ya Elizabeth Sanga ambayo inamwombea mama yao Elizabeth Sanga pumziko la milele mbinguni. Pia tuungane na muumini mmoja anayemshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia katika familia yake. Pia anaombea marehemu John Keruta Sanga, Melesiana Pembe pamoja na Petro Tulo. Pia tuungane na familia moja inayoomba neema na baraka katika familia hiyo, hasa kwa watoto waweze kumtambua Mwenyezi Mungu na kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya marehemu ambao tunakumbuka leo katika misa hii takatifu, raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa.
Aling'aa kama moto wa upendo katika kutumikia kiaminifu na alitukuka katika kufa shahidi. Utujalie sisi tupende aliyoyapenda yeye na tutekeleze kwa matendo yale aliyoyafundisha. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye apandaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye naye na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Fadhili na kukopesha. Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Kiitikio:
Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Kiitikio.
Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Shangilio. Yeye anifuataye, asema Bwana, hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Aleluya.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema nyakati zote.
Nyakati zote. Mungu ni mwema.
Wapendwa ndugu zangu, leo tunapofanya sikukuu kubwa ya Mtakatifu Laurenti Shemasi na Shahidi, tunayo mambo mengi ya kujifunza kupitia mtakatifu huyu ambaye yeye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa, aliyatoa maisha yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wapendwa, katika somo la kwanza, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Mwenyezi Mungu humpenda yule atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa nini Mwenyezi Mungu humpenda yule mtu atoaye kwa moyo wa ukunjufu? Kwa sababu huyu mtu anapotoa matoleo yake au sadaka yake inakuwa imeunganika na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ili sadaka yako iweze kuunganika na Mwenyezi Mungu mwenyewe, lazima uchague, uwe mwepesi wa kuchagua. Na ili uweze kuchagua jambo lililo jema, lazima uwe na uelewa na hilo ambalo unakwenda kuchagua. Na ili uwe na uelewa wa kuchagua hilo, lazima umche Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa hayo yakusaidie kuchagua fungu lililo sahihi, kuchagua maisha yaliyo sahihi, maisha ya utakatifu. Ndiyo maana katika Zaburi ya 112 tunaambiwa, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Zaburi inaonyesha ni kwa namna gani mtu ambaye anamcha Bwana anabarikiwa, anapewa marupurupu, anapewa baraka nyingi, ni kwa sababu anamcha Bwana. Wapendwa ndugu zangu, unapoweza kuwa na fursa hiyo ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu katika hali na namna mbalimbali ambazo anatujalia yeye, basi tuna kila sababu ya kuweza kumcha huyu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ndio maana katika Injili tunakumbushwa kumtumikia Bwana kunatuheshimisha. Yeyote yule ambaye anamtumikia Mwenyezi Mungu katika namna ya ukweli kwa moyo wake wote anapata heshima, na heshima hiyo inakuwa na thamani katika maisha yake na hata Katika njia yake ya kuelekea utakatifu. Na heshima hiyo inampa ujasiri wa kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu hata katika nyakati ngumu, hata katika nyakati za mateso, hata katika nyakati za huzuni. Ile heshima inazidi kumpa nguvu, inazidi kumpa ujasiri, kama vile Mtakatifu Laurenti alivyopewa ujasiri wa kumtumikia Mwenyezi Mungu hata katika maumivu. Wapendwa ndugu zangu, katika mahangaiko mbalimbali na katika machafuko ambayo yalitokea wakati wa utawala wa Valeriani, watu wengi walipata tabu, lakini Mtakatifu Sixto Papa wa pili pamoja na mashemasi wanne hawa waliuawa, na siku nne baadaye akaja akauawa huyu mtakatifu ambaye leo tunamsherekea, Mtakatifu Laurenti, shemasi na shahidi. Wapendwa, tunaposherekea sikukuu hii ya huyu mtakatifu, tujifunze kuandaa utakatifu wetu. Na ili uweze kuandaa utakatifu wako, lazima kila ulichonacho ukidirect katika utakatifu. Fikra zako na mawazo yako yakuongoze kutafuta utakatifu. Hivyo hata yale yote ambayo unayatenda yatakuwa yanaakisi utakatifu. Kila mmoja ajiulize, maneno, kauli na kinywa kwa ujumla kinaakisi utakatifu wake. Huenda hawa watakatifu au Mtakatifu Laurenti katika maisha yake daima kinywa chake alikitumia katika sala, alikitumia katika kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yake. Ndiyo maana hata alipokuwa anahojiwa, anaulizwa kwamba amwache Kristo, kwamba akane imani yake, kinywa chake alikitumia kutetea imani yake. Na ili uweze kutetea imani yako, lazima uweze kuwa na uwezo wa kuweza kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu nyakati zote. Na daima watu wa namna hiyo wanakuwa ni baraka, wanakuwa ni waponyaji kwa wengine, wanakuwa ni faraja kwa wengine. Kama hivi leo Mtakatifu Laurenti amekuwa faraja kwetu, anatutia moyo kwa mafundisho yake, kwa maisha yake, sisi tunapata faida. Jiulize wewe, watu wanapata faida kwa ajili gani kutoka kwako? Au watu wanapata simanzi kwa ajili yako? Au watu wanapata maumivu kwa ajili yako? Watu wakipata maumivu kwa ajili yako, huwezi ukapata utakatifu. Wapendwa, misa takatifu ya leo itukumbushe kila mmoja wetu aweze kuwa na tamanio la kuwa mtakatifu kama Mtakatifu Laurenti. Tuyatoe maisha yetu kwa ajili ya Kristo, tuishi kwa ajili ya Kristo, na wenzetu wataonja, watatupenda, tutakuwa faida kwa wenzetu. Dunia ina mambo mengi, ina maumivu mengi, kila mmoja awe tiba kwa mwingine, kama vile Mtakatifu Laurenti amekuwa tiba kwetu, ametutia moyo, ametutia nguvu kwa maisha yake, kwamba kumbe maisha ya utakatifu yanawezekana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, na kwa maombezi ya mtakatifu huyu Laurenti, shemasi na shahidi, tuweze kuishi maisha yanayoakisi utakatifu. Kila sekunde, kila dakika, maisha yako yaakisi utakatifu. Utakuwa na furaha na amani ya moyo. Kinyume chake, mahangaiko yanakuwa ni makubwa na nafsi haiwezi ikatulia. Ili nafsi zetu ziweze kutulia, lazima tupende matakatifu, tuyaishi matakatifu na tushirikishane matakatifu hayo kwa wenzetu wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana damu ya Mtakatifu Laurenti shahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. Takatifu.
Takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe.
Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiano Kyaruzi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Kupitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake, wapanda mbinguni, wateremka vilindini. Nafsi yao yainua kwa maarifa yake.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Wakamlilia Bwana, wakamlilia katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Tuliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Tuombe. E Bwana, tumeshibishwa kwa sakramenti takatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu, ili kwa njia ya utumishi wetu tunaotimiza kwa sifa yako katika sikukuu ya